Ni kitu gani unakiona sana kwa Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine?
Yes. Kwanza ubunifu, alafu kila unapoiangalia video za Diamond bado unapata hamu ya kuona kuna kitu unadhani unakiona. Kwa hiyo mimi nadhani ni ubunifu hali ya juu sana. Yaani video yako haichoshi. Unaweza ukairudia mara 7. Na mara ya 8 mwanao akakwambia rudia hapo, mkeo akakwambia rudia hapo, na mfanyakazi wa ndani naye akakwambia rudia hapo. Kwa hiyo inakuwa mara 10. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni ubunifu hali ya juu. Kwa hiyo Diamond uwezo wake ni mkubwa sana. Ni uwezo wake mkubwa sana. Unaweza ukawa unamchukia rohoni lakini machoni mfurahie tu, hamna jinsi. Aliyempa Mungu kitu hawezi binadamu kufanyaje? Kukitoa, au sio? Kila mtu Mungu kampa nafasi yake. Diamond kapewa kuwa big plan, au sio bana? Kwenye kuitangaza Tanzania kwenye upande huo. Wengine wamepewa, kila mmoja akapewa upande wake.
Okay. Ni vitu gani vitatu ambavyo wasanii wengine wanapaswa kujifunza kupitia Diamond labda?
Cha kwanza uwe na sikio la kusikia maproducer na. Lakini kikubwa zaidi kujituma na ubunifu. Lakini tatu, usiwaze hela unayoitoa kwa maproducer ambao shoot cameraman na nini. Waza nini unaenda kukipata baada ya kutoa ile video. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri.
Okay, mmoja.
Ulipoteuliwa, Diamond alikuwa wa kwanza kuzungumza kuhusiana na uteuzi wako. Hii imekaje leo tunakuona kwenye uzinduzi wa video zake zote?
Ndio maana nimesema mimi ni binadamu, nimemsamehe na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeye atabaki kuwa Platinum, mimi nitabaki kuwa Steve. Msemaji wake. Lakini mimi namsupport kwa kila jambo, na ndio maana leo nimekuja hapa kwa sababu ya Diamond, siwezi kumchukia. Mimi ni binadamu.
Mondi kama Mondi, Chibu kama Chibu.
Diamond huyu hapa, Diamond Mondi kama Mondi. Chibu azungumze hapa. Chibu alikuwa wa kwanza kuongea kuhusiana na
Nikutumbua. Nampa dakika moja.
wewe unampa dakika moja.
Na mimi bana, mimi nilivyo washaongea viongozi wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajadili, watachoona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua sasa hivi?
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wanazungumza, tuchotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu unahisi ni oh, sawa Chibu.
Kidogo kwanza kidogo. Kitu sasa unamziba hata
Mnamziba bwana.
Na mziba Steve anatakiwa
kama kasulubishwa kwa sababu msemaji wetu.
Mnamziba.
aonekane.
Msimzibe msemaji wetu.
Hata kama kafanyaje?
Simzibe msemaji jamani, aonekane.
Hata kama kafanyaje?
Bado kidogo kama kaambiwa kidogo asianze kazi. Lakini kwa sababu tunamlinda protocol. Ipo hivi. Cha kwanza ambacho namsifu sana Steve kwanza kwenye hili. Amesababisha shirikisho lichukuliwe serious. Unajua unaweza kukuta viongozi kama walikuwa na nia nzuri ya shirikisho, lakini pengine kwa linakosa nguvu. Nguvu sasa hata kukipeleka hoja zetu zinakuwa zisikilizwe. Sasa kutokana na attention walioitengeneza na nguvu walioitengeneza, na sasa shirikisho linazingatiwa. Unajua mwanzo ilikuwa mtu anaweza usilichukulie sasa, kiwa wamefanya sasa kila mtu yuko serious na vyombo vya habari serious. Kwa sasa hapo ni wakati sahihi wao wenyewe kuunda, waangalie kwa taaluma zao, waone wanafanyaje. Sio watatuambia sawa.
Chibu, lengo ni moja, kujifunza kutokana na muziki wetu. Tunaona umeshashiriki tuzo mbalimbali nchi mbalimbali, lakini pia tunaona mchakato ambao sasa hivi upo hapa nyumbani Tanzania, tuzo za Nyumbani Music Awards, lakini pia tumeona wasanii ambao tayari wako nominated. Wewe haupo hata kwenye tuzo moja, kwenye, I mean, haupo kwenye kipengele chochote kile, lakini pia na timu yako kwa ujumla. Comment yako ni ipi au take yako ni ipi kwenye tuzo za